Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa tunaendelea na maombi yetu ya mfungo, na siku ya kesho ikiwa ni siku ya mwisho ambayo tunakamilisha maombi yetu ya mfungo kwa kitendo cha imani cha kushiriki meza ya Bwana. Ninataka kukukaribisha ndugu yangu mahali popote ulipo, ili basi tukaweze kushirikiana pamoja kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana. Inawezekana mahali ulipo unatutazama kwa njia ya mtandao na ulitamani sana na wewe kupata neema hii ya kuweza kushiriki mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo. Ni kukumbusha ya kwamba inawezekana kabisa tukashiriki pamoja kwa njia hiyo ya imani. Kumbuka katika ulimwengu wa roho hakuna umbali, maana popote ulipo uko unaweza ukashiriki pamoja na sisi na ukatufuatilia kwa njia hii ya mtandao na ukaweza kushiriki pia. Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa Ibrania ile sura ya 2 ile mstari wa 14 ya kwamba basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Maana yake tunaweza tukaziharibu nguvu za giza na kuharibu nguvu za wakuu pia, au nguvu za Ibilisi, kwa kuweza kushiriki meza ya Bwana. Nikisema meza ya Bwana, maana yake ninazungumza juu ya damu ya Yesu Kristo ambayo tutaishiriki kwa imani, lakini pia ninazungumza juu ya mwili wa Yesu Kristo ambao tutashiriki pia kwa imani. Kwa hiyo mahali popote ulipo unaweza ukaandaa vitu vyako kabisa. Ukaandaa kitu ambacho kitawakilisha mwili na utaandaa kitu kingine ambacho kitawakilisha damu. Hii ina maana, kumbuka ya kwamba ni kitendo cha imani, na nitapata nafasi ya kuomba pamoja na wewe vitu ambavyo unavyo uko nyumbani ama mahali popote utakapokuwepo, iwe ni kazini, iwe sehemu yoyote, basi nitaomba kwa ajili ya vitu hivyo. Inawezekana usipate mkate kama huu, unaweza ukatumia mkate wa kawaida, unaweza ukatumia biskuti, kwa sababu ni kitendo cha imani cha kuweza kuwakilisha kile halisi ambacho hakionekani. Lakini pia unaweza ukatumia hata soda kama ukikosa fruto, au unaweza ukatumia pia maji, na tukaomba tukageuza kuwa damu ya Yesu na ukashiriki kwa imani. Kumbuka ni kitendo cha imani. Kwa sababu ni kitendo cha imani, hata hii mzao wa mzabibu tusipoutumia kwa imani, maana yake haitaweza kufanya kitu. Lakini hata kama ni maji au ni kitu chochote, utakapotumia kwa imani, basi amini ya kwamba ile imani yako ndio itakayobadilisha na italeta matokeo kwenye maisha yako. Kwa hiyo nakukumbusha kesho, andaa mapema. Kwa hiyo tukianza tu kipindi, basi jitahidi kufuatilia ili kwamba basi tuweze kushiriki pamoja na tuhitimishe pamoja maombi haya na kuona neema ya Mungu ikikurudisha tena kwenye nafasi ambayo umeipoteza kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Ninakupenda wana Adonai, tunakupenda mwana Adonai, tunakupenda na ubarikiwe na Yesu. Amen.